Leo kwa mujibu wa takwimu za kisayansi ni 1-0. Brother, hii nini?
Fimbo.
Hii ngapi?
Moja.
Kaka, nakwambia ukweli. Mimi ninachokisema na kinatokea. Leo Yanga kwa mujibu wa kisayansi leta yake ni Y. Y maana yake ni 20 ngapi? Y ni 21. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 23. 21 ongeza 23 unapata bana ngapi? 44. Simba leta yake ni S, S ni 19. 19 ongeza 23 unapata 42. Ukichukua 44 kutoa 42 unapata ngapi? 2. Mechi ya saa ngapi? Mechi inachezwa saa 11 kwenda saa 12. Saa 12 majira yanabadilika kwa magharibi. Kwa hiyo inatoka goli 2 na kuja goli 1 bila. Nyota ya Simba ni moto. Nyota ya Yanga ni mvua. Nakumbusha mechi ya Yanga anacheza na Simba ngao ya jamii nusu finali Kirumba. Palinyesha nini?
Mvua.
Simba alipiga goli ngapi?
Moja.
1-0 brother. Yaani pale mwambie mtu yote ile ni goli 1-0. Simba atatuambia wanaendaje makundi wakati wa timu mbovu. Simba atatuambia kwa nini walimfukuza Zolani. Simba lazima tuambie kwa nini mmemfukuza Mzungu. Simba atuambie kwa nini mliwashangilia Al Ahly. Leo wako peke yao, watakufa peke yao na leo watachapana. Nataka kuomba serikali.
Kabla hujaenda mbali. Kwa nini nyinyi mna timu nzuri lakini hamjaenda makundi?
Brother, kitu kimoja nataka uelewe. Kuna kitu katika maisha inaitwa bahati. Simba ndani ya miaka 5, miaka hiyo kweli hajatoa timu kubwa ngumu hata hii kuingia makundi. Brother, 2018 Simba ndani ya makundi anacheza na Nkana Red Devils. Uongo kweli? Nkana ni timu ndogo kulinganisha na hizo timu zingine, akaingia makundi.
Kwa hiyo Simba kubwa hapo.
Hapa ndio huyu. Umeshinda kuelewa. 2018 Simba alikutana na Nkana. Nkana timu ndogo. 2019 Simba akutana na Udisongo akatolewa. 2020 Simba akutana na FC Platinum ambayo ni timu ndogo. 2021 Simba akatolewa mwaka jana brother na Jangalaxy. 2022 Simba Galaxy umesikia?
Galaxy wakubwa hao.
Galaxy umesikia? Galaxy ni wakubwa kwa Simba. 2022 Simba amekutana na Diagosto. Diagosto hiyo ambayo amekutana na Mungu ametoa goli 6. Simba akamtia goli. Simba ndani ya miaka 5 watuambie waje mbele vya vyombo vya habari watuambie wamemtoa timu gani kubwa kuingia tu makundi. Yanga amekutana na National Al Ahly mzee baba. National nanu Al Ahly. Al Ahly wale wamecheza Al Hilal wamecheza fainali 2 za klabu bingwa, nusu fainali 4, robo fainali 6.
Al Hilal.
Ndio timu ambayo inaongoza barani Afrika kuingia hatua makundi mfululizo consistency mara 14 mwaka huu. Hakuna National Al Ahly, hakuna Mamelodi. Kwa sisi tukutana na timu kubwa na sisi ni wakubwa, tukaonesha akapata bahati akaingia makundi. Umeelewa? Sasa hawa wameenda makundi, si watu wakubwa. Leo ndio tutuambia wameendaje makundi wakati timu mbovu? Ndio anajulikana ile mkubwa nani mdogo ni nani? Simba na Yanga sio kulwa na doto mzee baba.
Kwa hiyo leo mnapima uwezo wa Mgunda.
Sasa Simba na Yanga sio kulwa na doto. Kulwa na doto wanapitishana siku na dakika. Uongo. Kulwa na doto wapishani mwaka. Yanga 35, Simba 36, si ndio? Kwa Yanga ni mkubwa baba, Simba ni mama.
Leo mnapima uwezo wa Mgunda.
Mgunda tumemwambia. Leo ndo atuambie kama anataka upate kazi kwa ajili ya Yanga, tunakurudisha kwenu Coast. Na bahati nzuri ile jinsi tumeichukua.
Jinzi?
Jinsi si ameweka pale nje na hotel amelianika, waone muondoka nalo.
Akija msuli wake je?
Msuli wote hivyo watakubali? Hapa nyewe watakubali. Serikali imeshaweka casual clothes, sawa? Nguo za kuvaa katika michezo. Msuli haruhusiwi, kibukta hakiruhusiwi.
Sasa kwa nini mmechukua jinzi ya Mgunda bwana?
Tumemchukua Mgunda yeye, wewe unamjua mtu wa Tanga. Wewe unajua mtu wa Tanga.
Kwa hiyo jinzi lina nini?
Jinsi ile na mambo yake mtu wa Tanga. Na sisi tunamwambia sisi kama ni mtu wa Tanga, sisi ni watoto wa mjini. Sisi tumekuja mjini kabla ya lami. Sisi tumekuja mjini kabla ya chips yai zege. Zimetukuta mjini hapa. Sisi ni wauni kuliko wao, wafanya muuni.
Anafunga nani leo?
Messi mweusi la puga, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Aziz Ki.
Asante.
Karibu.